Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa mtaa wa Kwere, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambapo kuna tukio limetokea la kijana mmoja mwenye umri wa zaidi ya miaka 40. Inasadikika kwamba ameuawa na watu wanadhaniwa kuwa ni sungusungu, wamempiga na kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake na mpaka kupoteza maisha. Sasa inasemekana kwamba marehemu alikuwa ametoka mjini kurejea nyumbani kwao mishale ya saa 3 za usiku, ndipo akakutana na hao sungusungu na kuanza kumshambulia, na baada ya kumshambulia na kuona hali imekuwa mbaya, wakampeleka kituo cha polisi, na baada ya kufika polisi wakaambiwa kwamba wampeleke hospitali kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya. Lakini inasemekana kwamba sungusungu hawakufanya hivyo kwa maana ya kumpeleka hospitali, badala yake walikwenda kumtupa ama kwenda kumtelekeza, na asubuhi wasamaria mwema waja kuona mgonjwa akiwa katika hali mbaya sana, ndipo wakamchukua na kumpeleka hospitali kesho yake sasa, na hatimaye kuja kupoteza maisha. Sasa hapa tupo nyumbani kwa marehemu, tunazungumza na ndugu, lakini pia hata ndugu wa karibu, majirani wanazungumza juu ya kutokea kwa tukio hili, lakini pia hata jeshi la polisi tayari limekwisha kuthibitisha kutokea kwa tukio hili, na tayari baadhi ya vijana wamekwisha kukamatwa juu ya kutokea kwa tukio hilo ama kuhusishwa na tukio hili la mauaji. Sasa wakazi wa hapa kilio chao ni sungusungu, sungusungu wao kwa ajili ya ulinzi wa amani katika mtaa, lakini sasa imekuwa tofauti kwamba wao ndio wavunjifu wa amani. Kwa hiyo wanaomba vyombo vinavyohusika, mamlaka zinazohusika basi kuangalia basi namna gani basi sungusungu anaweza kufanya kazi na jamii, badala ya kuwa mwiba basi wakawe msaada kwa jamii hii. Ripoti ya Ayo TV kutoka hapa Manyara, na mimi naitwa Charles. Brother, poleni sana.
Asante sana.
Tufahamishe majina yako.
Mimi naitwa Abdullahi Hamadi Hassani, mzaliwa wa Kwere.
Sawa. Marehemu nani wako?
Marehemu ni mjomba wangu ambaye ni mdogo wake na mama yangu mzazi. Siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa usiku nilikuwa naye hapa. Nilipokuwa naye hapa jioni, tukala naye pamoja, tukawa tumeagana, mimi nimeenda kulala napoishi. Asubuhi majira saa 1 hivi na nusu nikawa nimpigiwa simu na mjomba wangu ambaye ndo mdogo wake na marehemu. Akaniambia, aisee, brother yuko kule chini amepigwa na watu, hawezi kutembea. Watu wamemuokota, ametupwa, twende tukambebe tumpeleke nyumbani. Hapo hapo nikamwambia basi wewe pita unapopita na mimi napita ninapopita, tunakutana kule. Kwa haraka mimi nikawa nimekimbia mpaka nimefika eneo la tukio pale. Nikawa sijamkuta hapo, ila kusogea mbele kidogo nikamkuta na huyo jamaa alomuona asubuhi ambaye anaitwa Kamanda, ambaye na yeye anamjua marehemu. Pale kwa hofu na mashaka, haraka haraka, si unajua kwamba ndugu yako akipata tatizo unakuwa una hofu fulani. Chap tu nikaanza kumuuliza ni nini, lakini alikuwa anaumwa sana, anasema niache nipumzike. Tukawa tumemchukua tumembeba mpaka sehemu tena pale kwenye kisima, tukawa tumempumzisha. Nikamuuliza hii alikutokea ni nini, haya ni wapi? Akaniambia mimi nimepigwa na sungusungu. Nikamwambia ni sungusungu wa wapi? Akaniambia sungusungu wa Nyunguu walinipiga mpaka wakanileta Kwere mpaka hapa kwa Rajabu. Alafu akanyamaza. Umeona?
Pengine akubahatika kuambia sababu ni nini?
Sababu aliniambia tu alikutwa na sungusungu tu siku, akaulizwa unaenda wapi? Umeona? Yeye akamwambia mimi nitokapo naenda zangu wapi? Nyumbani. Umeona? Pale pale sungusungu ndo alipoanza kumshambulia. Lakini mimi nilipomkuta aliniambia alikuwa ameshikwa na sungusungu wa Nyunguu. Sungusungu wa Nyunguu akampiga, baadaye wakapigia sungusungu wa Kwere simu, wakakutana. Walipokutana wakaungana, wakawa wanampiga, wanamshambulia, wanampiga, wanamwambia sasa we ni mwizi. Mimi ndo alivyokuwa ananiambia. Akawa anajitetea, baada ya kusema yeye sio mwizi anajitetea, wenyewe wakawa wanaendelea kumpiga. Sasa kwa kujitetea zaidi ikabidi akasema mimi na suruali tatu ziko wapi? Kwa jamaa mmoja hapo anayemjua akasema Rajabu. Sababu akajua akifika hapo si amefika karibia na nyumbani. Wala akaendelea kumpiga, yani amepigwa vibaya, analetwa huku, yani analetwa huku, kapigwa paka Kwere. Kufika pale jamaa akamwambia, Mudi, suruali gani ulionipa? Huyo mtu akaamshwa. Akasema jamani, hapa hamna kitu, mimi nyumbani kwetu ni hapo, nipelekeni.
Ikiwa ni usiku hivyo hivyo bado.
Usiku. Lakini sasa mimi sijamuuliza ni mida saa ngapi, sababu mimi nilikuwa namuuliza haraka haraka. Umeona? Akaniambia nipelekeni nyumbani ni hapo. Lakini wenyewe wale sungusungu Kwere kwa kuwa si wanajua paka nyumbani hapa.
Hawajamleta nyumbani, wakasema sisi hatukupeleki nyumbani. Wakamshusha yani kwa kipigo kikali, wakamshusha paka bodaboda mmoja aliowaona wanampiga kule Shelia Mtei. Akamwambia sasa huyo Rajabu, mbona hao watamuua huyu mtu toka mjini, mimi nakuta wanampiga paka saa hizi wanampiga huyu mtu. Kwamba ni kwa maelezo yake mimi alionieleza ni alianza kupigwa usiku kucha paka mida ya majira saa 10 na
Na sungusungu walikuwa wako wangapi walikuwa wanamshambulia?
Sungusungu. Sungusungu alikuwa anamshambulia Wakwere alionitajia mimi ni wawili. Lakini kwa watu waliona wanasema sungusungu walikuwa 10. Umeona? Sungusungu walikuwa 10. Wakawa wanamswaga sasa huko wanampiga. Ila watu waliotoka wenyewe hawajaweza kufanya kitu chochote. Wakampiga wakaenda naye, wanasema wanampeleka polisi. Huku wamemchoma moto, wanamdondoshea zile nani zile. Hii malailoni wanamdondoshea hii. Kila sehemu huku mikononi, mgongoni huku wanamdondoshea, wanamchapa na fimbo na waya. Sababu ana miraba ya waya. Wamemchapa, wamemchapa. Sasa walipompeleka kituoni, maskari wakaona kwamba huyu mtu hali yake ni mbaya, tuwezi kumpokea. Wakawa wamewapa wale watu Pepsi waweze kumpeleka wapi? Hospitali. Lakini wale watu walivyoona yule mtu sasa ilikuwa tena ameshakuwa ni mzigo, sababu si wa kubebwa. Maana ilikuwa hata hapa na hapa hawezi kusogea kwa kipigo alichopigwa. Wakaona sasa yule mtu wakodishe bajaji. Kwa ushahidi tuliopata kwa maskari kwamba yule mtu alibebwa na bajaji. Wakambeba na bajaji wakamtoa mjini, wakajampeleka tena hospitali. Ndio wakaja kumtupa huku Matindigani. Matindigani asubuhi ndo akawa yeye akawa ameokotwa sasa na huyo kamanda. Ndio hiyo process tukamleta paka hapa, tukaenda paka polisi tena, tukaenda paka hospitali. Tulipoenda polisi asubuhi tukaenda kuchukua Pepsi ambaye ni ya pili. Ile ya kwa walienda kuchukua mara ya kwanza ilikuwa imefanyaje? Imetupwa na wale watu wakamtupa na yeye. Yeye akasema wao jamaa walinipiga sana na wakanipeleka polisi. Na polisi kule walipoambiwa nipeleke hospitali hawajanipeleka hospitali, wakanichukua wanitupa huku. Ila mimi naumwa sana, naomba maji, naomba maji, ananiambia maji. Sasa mimi nikajua mtu tukimpa maji anaweza akakata roho hapa, acha nichukue na ushauri wa watu. Kwanza nikasema jamani tumbebeni haraka haraka, tukaja hapa nyumbani. Kuja hapa nyumbani na ndugu naye amfika, babangu mdogo amfika, mama mdogo amfika, watu wameshajaa na majirani. Kwa hiyo kila mtu akawa anamhoji, sababu hapa nyumbani alikaa kama nusu saa hivi, watu walimhoji ndio hivi kila mtu anasema cha kwake alichoambiwa yeye na nani? Na marehemu. Sababu mimi kama kijana na yule ndugu wangu nilikuwa na hasira kwa akili paka ikawa na rukaru. Nasema watu wamfanya nini, paka nawaza kwa nini wakati wanamfanyia hivi mimi nisiwepo hapo. Umeona? Hapo hapo ghafla bajaji tukaita bajaji, nikaenda kuchukua bajaji pale. Ndio tukampeleka polisi. Tukachukua Pepsi tukampeleka hospitali. Kupeleka hospitali hali yake kazidi kuwa mbaya. Endapo paka mtu unaogopa sababu ni ndugu yako. Umeona? Hali yake imekuwa mbaya sana pale hospitali paka akafikia amewekewa nini? Oxygen ya kuhema. Hawezi kuhema vizuri. Na huko drip inaendelea kufanyaje? Kuendelea drip inaendelea kufanya kazi. Bado tu alikuwa anadai maji, lakini daktari akasema hivi hii drip ndio itakuwa maji. Na sisi tukawasikiliza pale. Daktari walipofika walimpokea vizuri, ushirikiano wao ulikuwa ni mzuri, maana mpaka nikaona ajabu sababu tulipofika tu pale pale hospitali tulipokelewa mara moja. Na hapo hapo huduma zikaanza moja moja, madokta wakaanza pale wengi, wakaanza fanya huduma zao pale, wamemfanyia huduma ya kwanza vizuri. Sema Mungu ndio hivyo akawa amempenda zaidi yetu sisi. Japokuwa alikuwa amepigwa na watu. Mi endapo mida saa 5 naenda saa 6 hivi, marehemu akawa amekata uhai wake. Alipokata uhai wake, mimi kama ndugu, wale watu walioniambia, nikachukua sheria, nikarudi kituoni, nikachukua polisi, nikaenda kwake. Kufika kwake tukawachukua.
Wale ambaye marehemu aliwataja kabla ya umauti.
Aliwataja kabla ya mauti, na watu walikuwa wanawataja sana.
Kwa hiyo ukaenda polisi kwenda kuwafuata wale watu ambao walikuwa wanatajwa.
Alikuwa anawataja yeye.
Mkafanikiwa kuwakamata?
Mimi nilipoenda nikafanikiwa kuwakamata, alafu hao watu aliwataja yeye. Ina maana yule mtu mimi nilishapita pale kumsomea rada, sababu simeona mtu wangu afariki, nilimkuta mmoja amekaa nje na pikipiki iko nje. Lakini mimi nilivyoondoka kwenda polisi kurudi sijakuta pikipiki, pikipiki ilikuwa ndani. Polisi alivyoenda pale akaulizia, wakasema hayupo. Akawa anaangalia angalia pale, akasema lakini nahisi kama kuna mtu alipita na nguo nyeupe, yule umeona mvaa nguo gani? Nikamwambia nimeona mvaa shati leupe. Alivyoniuliza mimi ndo nikamwambia nendeni labda katingisheni mlango watatoka. Kwenda kweli wakawakuta wote wawili pale pale.
Wakawapiga pingu, wakawaleta, wakawashusha polisi. Kwa wale walivyoshusha polisi ndo wakaanza kutaja wenzao. Kwa hiyo Kwere wameshikwa wawili na kule juu wameshikwa wanne. Ila Wakwere wawili waliotajwa na watu waliowaona usiku sungusungu Wakwere walikuwa wanne. Mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuwashika.
Okay.
Ndio.
Na vipi huwa mnaishi vipi na sungusungu wa huu mtaa wenu hapa?
Mimi huwaga sungusungu, mimi sungusungu mara nyingi nasikia tu kwa watu sungusungu huwa wakimkuta mtu wakijibishana tu vibaya na sungusungu huwa wanatandika, hawatumii sheria labda kumpeleka mtu kituoni. Lakini nasikia kwenye mkutano aliambiwa kwamba mtapomshika mhalifu mpelekeni sehemu husika. Lakini sungusungu toka mimi nianze kuijua kweli sijaona ikifanya kazi kwa ushirikiano na watu mzuri. Mimi kila sehemu nikienda nakuta watu wanalalamika, hasa hasa vijana. Hata akikutwa mida saa 4 hivi anaweza akaanza kupewa makosa ya ajabu ajabu tu na kuanza kuadhibiwa.
Poleni sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Ali Ramadhani Guga. Huyu marehemu ni mjomba ya mke wangu. Tarehe 14 Alhamisi jioni alikutana na watu ambao wamejiita ni sungusungu, wanaishi mtaa wa Nyungu. Nadhani walianza kumshambulia bila hata sababu za msingi, kwa sababu hakuwa na kitu ambacho amebeba kinachoonekana ni cha kuibiwa, au hakuwa na silaha ambayo amebeba inaonekana anakwenda kufanya madhara.
Muda gani wakati huo?
Nadhani saa 3 za usiku, na saa 3 mara nyingi tunasema ni jioni, kwa sababu usiku unaanza saa 5 na watu wengi bado wako barabarani wakati huo. Basi baada ya kumshambulia muda mrefu walimuumiza, na
Marehemu alikuwa anatokea wapi?
alikuwa anatoka mitaa Nyungu anakuja nyumbani.
Ndio.
Ndio. Basi wakamshambulia, na baada ya kumshambulia nadhani walimpeleka polisi.
Waliomshambulia ni kina nani?
Hao wa Nyungu hatukuwajua, lakini kwa sasa wako ndani. Kwa sababu ya taratibu hizi za msiba sisi hatukuweza bado kutafuta majina yao, tulikuwa tunataka tumstiri kwanza ndugu yetu, lakini wao walijiita ni sungusungu wa mtaa wa Nyungu. Basi wakamuuliza, wewe umetoka wapi au unakwenda wapi? Akasema mimi nakwenda nyumbani, na nyumbani kwetu ni Kwere. Basi wakawapigia sungusungu wa Kwere. Sungusungu wa Kwere walikwenda na kweli wakamkuta. Na bahati nzuri baadhi ya sungusungu hao ni vijana wa hapa hapa na wamezaliwa hapa hapa, na huyu marehemu amezaliwa hapa hapa, wanamfahamu vizuri, na wao wakapokea kwa mashambulizi
Sungusungu wa Kwere.
wa Kwere
Na wenyewe wakaanza kumshambulia kijana.
kumshambulia. Basi baada hapo wakampeleka polisi. Polisi usiku huo, kutokana na majeraha waliompa na hali aliyokuwa naye, polisi walikataa, wakasema kwamba huyu sisi tunawapa PO3, tunaomba mpelekeni hospitali kwa matibabu.
Usiku huo huo.
Baada ya kutengemaa basi mtamleta tuendelee kuangalia hilo shtaka litakuwa na jalada gani.
Hao waliokuwa wanajiita sungusungu ndio hao ambao walimpeleka hospitali.
Ndo hao. Ndio, ndo hao. Basi walivyotoka huko wakachukua bajaji kwa lengo la kumpeleka hospitali, na PO3 wamepewa na polisi, lakini hawakumpeleka hospitali, wakamleta kwenye maeneo moja, ni hapa jirani tu, ndio mahali sasa walipokwenda kumtupia.
Ndio. Kwa hiyo walikwenda nani polisi wakamwambia wampeleke mgonjwa hospitali, lakini wao hawakufanya hivyo.
Ndio. Hawakufanya hivyo, hawakumpeleka hospitali.
Matokeo yake ikawaje?
Basi kulivyokucha, kwa sababu sasa nadhani walipomkamata walizunguka naye, walitembea naye sana mpaka sasa usiku ukawa umekuwa mkubwa zaidi. Na hata wanapokwenda kumtupa hapo nadhani sasa huenda anataka kwenye saa 6 saa 5, hatujui sasa. Basi kulivyokucha ndo baadhi ya watu wakamuona kwa huko migombani
Akiwa tayari ameshafariki.
bado, ila hajiwezi sasa kabisa. Basi ndo wakaitwa, kwa sababu waliomkuta pale ni mama ambaye anamfahamu na anafahamu mpaka nyumbani, alitoa taarifa. Basi ndo jamii hii ya karibu ya kwetu ikawa imekwenda kweli kushuhudia ni yeye
Alikuwa ametupa kwenye nini?
migombani, migomba.
Ndio.
Basi wakamuuliza nini tatizo. Bahati nzuri alikuwa na ufahamu na uelewa, aliwataja watu wake wote waliomshambulia.
Waliomshambulia.
Alisema mimi nilianza kushambuliwa na sungusungu wa Nyungu, lakini baadaye walikuja kina Mwita na Ibrahimu Haima ambaye ni vijana wa hapa sasa. Ndio wakanipiga zaidi na wakaendelea kunitembeza sana mtaani huku. Na baadaye walivyoambiwa na walivyokwenda polisi, paka yeye anafahamu, na pia usiri alivyopewa ili wampeleke huko hospitali anajua, lakini hawakufanya hivyo. Hatimaye walinishambulia ndio wakaja wakanitupa hapa nilipo.
Marehemu alikuwa anaeleza hivyo kabla ya kufariki.
Alikuwa
Ndivyo alivyokuwa anazungumza hivyo.
Alivyozungumza hivyo.
Na pengine hamkufanikiwa kumuuliza sababu labda ya wale jiita sungusungu kumshambulia.
Anasema yeye sana sana walivyokutana nayo barabarani tu walimuanza kumuuliza maswali, unatoka wapi sasa hizi? Akasema ninatoka Nyunguu. Unaelekea wapi? Nakwenda nyumbani. Nyumbani wapi? Kwere. Basi ndo hapo sasa, labda kwa nini unatembea saa hizi? Na ule muda ulikuwa bado kuna watu wanakizungumza, yeye bado watu wako wanatembea, watu wengi tu wanapita.
Sasa baada ya kumkuta akiwa katika shamba huko, pengine mlichukua hatua gani?
Basi tulimrudisha polisi kwa ajili ya kupata PO3, kwa ajili ya kwenda Mrara kwa ajili ya matibabu. Bahati nzuri polisi walioko pale walimtambua huyu mtu mbona aliletwa na sungusungu wa Nyunguu na sungusungu wa Kwere, akampokea na walimrudisha hapa hospitali, hata hapa polisi, kwamba afunguliwe jalada la shtaka ni mshtakiwa kama wao walivyokuwa wanasema. Lakini sisi tulivyomuona hali alionayo tulikataa kumweka hapa mahabusu, tuliwaomba wapeleke hospitali kwa sababu hakuwa na hali nzuri ya kuweza tuseme akae mahabusu. Tuliwapa pia usiri wakamtibu ili tuendelee kufuatia taarifa zake kipolisi tujue ni nini kitaendelea. Lakini imekuwaje? Tukamwambia basi sisi tumemkuta huko Migombani. Basi na kama kuna waliokuleteeni hapa mkamuona, basi itakuwa ni jambo jema, kwa sababu hata ninyi polisi mtakuwa mnajua huyu mtu alikuwa na nani sasa. Kwa sababu sisi ndugu wake zake saa hiyo hatukuwepo. Basi ndo wakatupa PO3 tena upya, akapelekwa hospitali Mrara.
Na mpaka umauti ukamkuta hospitali, labda walibaini baada ya uchunguzi, shida hasa ilikuwa ni kwenye nini?
Na kilichoonekana hata kwa macho wakati akiwa bado amekutwa pale na jamii yote ilivyomtazama yeye, kikubwa alipigwa sana, na alipigwa na vitu vizito, inaonekana kama mawe, rungu, na hatimaye alichomwa moto. Na ule moto unaonekana kama kuna vitu walimchoma na moto.
Alichoma moto?
Na ule moto nadhani ni wa vitu vya viyeyushi, kwa sababu unaonekana t-shirt ilikuwa na matundu matundu, alafu na nyama ngozi zile zimenyofoka, ina maana ni kama nailoni au walikuwa wanachoma nguo yenye asili ya mpira, sasa wanamdondoshea. Kwa hiyo maeneo mengi ya mwili yaliungua na maeneo mengi yalionekana kupigwa na vitu vizito kama aidha mawe, rungu, kukanyagwa, ni vitu ambavyo vilijionyesha hivyo.
Poleni sana.
Asante.
Tumesikitika sana, tumejisikia uchungu sana, tumepata pengo kubwa, na tunaomba serikali hili jambo walikemee kwa nguvu zote, na sisi tunasema ni tumelilaani kabisa. Hiki kitendo sio kizuri, kimetuletea matatizo. Kijana wetu ambaye tulikuwa tunampenda amepotea hivi hivi, yani bila sababu ya msingi.
Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Yahaya Rajabu Athumani, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Na nathibitisha kwamba tukio hilo la mauaji lipo na watuhumiwa sita ambao ni sungusungu, walinzi wa usiku sungusungu, wapo nguvuni na wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Na kwa ufupi ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 8 usiku, kikundi hicho cha walinzi wa usiku sungusungu wakiwa mtaa Nyunguu walipata taarifa za tuhuma za kuibiwa mtu mmoja nguo pamoja na godoro, na katika doria hiyo waliweza kumkamata marehemu Mohamed Shani Mohamed Musa, umri wa miaka 42, kabila Mwasi, mkazi wa Kwere, na wakawa wamemshambulia kwa marungu sehemu mbalimbali za mwili, na wakimtaka kwamba apeleke nyumbani kwake, waende naye nyumbani kwake huyo marehemu kuona kama kuna mali za wizi, lakini walifika huko hakuna kitu walichokikuta, na matokeo yake walikuja kumtelekeza njiani bila msaada wote, wakiwa wamemshambulia, jambo ambalo lilifanya huyo marehemu kupoteza uhai wake. Kwa hiyo tunaendelea lakini zaidi ya hapo tunatoa wito kwa hao walinzi kutochukua hatua sheria mkononi. Ni hao hao ambao ndio walikuwa wamkamata wakiwa katika shughuli za ulinzi wa usiku, kwa maana kwamba wamechukua sheria mkononi. Walipaswa baada ya kumkamata huyo marehemu kufikisha kituo cha polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi na ufuatiliaji zaidi kama anahusika. Kwa badala yake, kinyume chake, basi wakawa wamefanya namna hiyo waliofanya. Wanakiri kumshambulia, hawana ubishi kuliko kuhusu hilo, na ni kwamba walikuwa wanamhisi kwamba ndiye aliyehusika na wizi huo wa vitu ambao nimetaja hapo. Jambo walilofanya ni kuchukua sheria mkononi, na nguvu waliotumia ni kubwa, kwa sababu kama ni kutumia nguvu walipaswa kutumia nguvu kidogo tu kwa ajili ya Kumdhibiti na kumfikisha kituo cha polisi kwa hatua zaidi za upelelezi. Kwa hiyo umejikuta sasa wakiwa wanakabiliwa na kosa la mauaji. Hapana, hao tunao, tunaendelea kuwahoji na hatua zingine zitafuata. Tunaendelea kutoa elimu. Jambo la kwanza, tunaendelea kutoa elimu kuhusu ukamataji salama, namna nzuri ya kukamata na namna nzuri ya kuhendo watuhumiwa baada ya kuwakamata, na zaidi hapo ni kufuata sheria na taratibu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mtu yote, hata kama sio askari polisi, lakini mtu yote ana mamlaka ya kukamata, lakini anapokamata basi anatakiwa kuzingatia sheria na taratibu, asichukue sheria mkononi, sababu kazi ya ukamataji uhalifu, ukamataji sio kuadhibu. Hao wametoa adhabu kwa kumpiga mtu ambaye anadhaniwa kwamba ni mhalifu, walipaswa tu kumchukua. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba walinzi wanaofanya kazi ya ukamataji, wanaofanya kazi ya doria mitaani, wazingatie sheria za taratibu, namna gani ya ukamataji salama usileta madhara makubwa kwa anayekamatwa bila sababu.